Anaitwa DSO, District Security Officer. Huyu ni mtu wa usalama taifa ambaye amepewa mafunzo kabisa, mbobevu na nchi yetu na kodi yenu, ameletwa hapa. District Security Officer, DSO, mtu wa usalama yuko hapa. Inawezekana sasa hivi yuko hapa kwenye mkutano. Haya, hapa kuna mtu anaitwa OCD. OCD ni mkuu wa polisi wa wilaya ambaye amepewa mafunzo, ana nyota sijui ngapi, ni polisi mbobevu, yuko hapa. Hapa kwenye wilaya Sengerema kuna mtu wa TAKUKURU anayeongoza wilaya, yupo hapa. Hapa kuna mtu anayeongoza migration ambaye naye amepewa mafunzo, mbobevu, yuko hapa. Hapa Sengerema kuna mpaka mtu anayeongoza migambo sina majeshi, yuko hapa. Alafu hawa watu wote wenye akili na mafunzo makubwa anachukuliwa mkuu wa wilaya eti ndio bosi wao, ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama ambaye hajakaenda hata mgambo. Haya ni matumizi ya hovyo, structures za hovyo. Na ndio wewe unamchukua watu wako train, unamchukua Jokate Mwegelo aliyekuwa anacheza muziki na Alikiba, ndio unamweka eti sasa ndio kiongozi wa DSO, ndio kiongozi wa OCD, ndio kiongozi sio nani. Come on. Ndio basi tunasema mnanielewa? Hiyo ndio structure tunayotaka. We, nchi hii ina wilaya ngapi? Ina wilaya ngapi? 130 kitu. Haya, imagine kila mkuu wa wilaya amepewa shangingi. Kila mkuu wa wilaya moja ana shangingi. Yaani hiyo shangingi ni ile gari kubwa inauzwa milioni 500. Wilaya zote hizi. Na wananunuliwa magari mapya almost kila mwaka. Hivi hivi. Alafu hapa unakuta tena Sengerema hapa tunamta katibu tarafa. Hivi katibu tarafa anafanya nini? Kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka mzigo mkubwa. Kodi yenu mnayotoa ni kazi yake ni kufund luxury ya viongozi wenu. Wanunulia magari, kuwapeleka kutibiwa India. Wewe hapo umepigwa kitu kinaitwa NHIF, unaenda hospitalini hakuna dawa. Viongozi wao wanatibiwa India na Marekani kwa kodi yako. Kwa kodi yako. Mtoto wako amerundikana darasani, darasa moja. Juzi nimeenda shule moja inaitwa Tinde, nilipita pale Tinde Primary School, maeneo ya Shinyanga kule. Darasa moja imejaa watoto mpaka 800, walimu wako 7. Alafu mamake na huyu mtoto ndiye amevaa kanga ya CCM, anasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hiyo bwana. Haya, sasa nataka nimwambie Tabasamu. Tabasamu ni mtu namfahamu sana. Tabasamu sio size yangu mimi Wenje. Tabasamu ni size ya vijana wangu hapa, wameshashughulika naye. Kwa mimi sitashughulika naye. Kwa sababu nikishughulika naye atapata kiburi. Ajue tu Tabasamu kwamba mimi Wenje nikisimama hapa sauti yangu inasikika nchi nzima. Na nikitoa tamko hapa hata Samia atasikia. Yeye akilia watamcheka tu. Kwa hiyo mwanaume gani unalia bwana? Mwanaume analia tu pale ambapo mke wake amefariki, sweetheart. Sasa unasema nitabaki na nani? Ndio hicho ndicho tunataka kitumize sisi wanaume. Peoples. Kwa hiyo na Tabasamu anajua. Actually ukisoma falsafa za Nyerere angekwambia mtu kama Tabasamu hafai kwa kiongozi. Wewe Tabasamu juzi hapa alikuwa CCM. Akatoroka huko. Akaja Chadema. Tukakaa naye, tukamsitiri, akatoroka huko. Akarudi CCM. Na huko wanaenda kumshinda kura ya maoni. Ngeleja, pambana umshinde huyu jamaa, hana sifa ya kuwa mbunge.